Witi, naomba nikuulize swali.
Niulize Wizo.
Kwa nini ulinidanganya? Au kwa nini hukuniambia ukweli kwamba Chris na Gumbwa ni mtu mmoja? Unajua nilikuwa nakwambia kila siku. Lakini kwa nini ulinificha kana kwamba haumjui Gumbwa? Lakini kumbe Gumbwa ni kakako. Tuachane na hayo. Kwa nini kakako alinidanganya? Kwa nini hakuniambia ukweli? Pamoja na kuwa anajua mimi nampenda. Lengo lake ni nini? Unajua Witi, nachanganyikiwa. Sijui ni muamini nani.
Lakini Wizo, kwani nani alikwambia wewe?
Nimeambiwa na rafiki yake. Na aliniambia anaitwa Kobero. Kinachonisikitisha zaidi ni kwamba anaongea kitu ambacho ana uhakika nacho. Muda wote huo kumbe nilikuwa mpumbavu. Witi, nakuuliza swali lingine. Tafadhali naomba niweke wazi. Chris kweli ni church boy?
Ndiyo, ni church boy.
Ni kweli. Lakini kwa nini ametapeli? Kama yeye ni church boy kweli, kwa nini amefanya hivi kwa kakaangu bila huruma? Witi, hata wewe huwezi kuniambia ukweli?
Wizo, haya maswala yako nje ya uwezo wangu. Ndio maana nikakwambia ingekuwa bora ukimtafuta muyaongee. Kwa sababu mimi utanilaumu bure wifi. Mimi sijui kitu.
Stop it. Nadhani muda wa kurudi nyumbani. Asante kwa kampani yako. Witi, unaweza kaenda.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Chris, mambo?
Habari yako?
Safi. Samahani, mimi nimekuja kuomba msamaha kwa jambo lililotokea siku ile. Najua haukupendezwa nalo.
Ingekuwa vizuri zaidi Huo msamaha wako ungeenda kumuomba rafiki yako Happy na umwambie ukweli kutokana na situation ambayo ilijitokeza. Mimi wasihifadhi chuki kwa sababu naamini kwamba chuki inamchoma na hifadhi.
Sawa, mimi nitaenda kumwomba msamaha, lakini kaa ukijua mimi bado nakupenda. Nakuhitaji na pia vivyo siwezi kuishi bila wewe.
Grace, hiyo ni hadithi ya zamani ambayo kwangu ilishafungaga zamani sana. Pia hata kitabu chake nishasahau.
Dada, habari? Asante. Wewe ndo unaishi kwenye chumba hichi?
Yeah, ndo mimi.
Okay. Mimi nilikuwa na shida na Safina, na najua ambaye anaishi kwenye chumba hichi hawezi kukosa mawasiliano ya Safina. Unaweza ukanisaidia mawasiliano yake? Asante. Samahani. Nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja, ila samahani kama nitakuwa nakuingilia. Ila nadhani unijui, unifahamu. Mimi naitwa Selina. Na nilikuwa naishi hapa kabla ya wewe. Nilikuwa naishi hapa na bosi wangu ndo alikuwa Safina. Na nimeishi naye kwa muda mrefu sana. Nimefanya kazi naye zaidi ya miezi 7, tukakwazana kwa sababu ya masuala ya pesa. Ila nilikuwa nataka kukushauri kwamba hizi kazi ambazo nazifanya sio nzuri, kwa sababu mimi najua na nimezifanya sana. Kwa hiyo nachokushauri uache kufanya hizo kazi, kwa sababu hazitakufikisha kokote. Sana sana tu utajizalilisha, utapoteza utu wako, utapoteza thamani yako. Na kitu usichokijua, Safina anaangalia pesa. Yaani yeye anajijali yeye peke yake, hajali mtu ambaye anaishi naye. Unaweza ukaumwa hakujali, hajali kula kwako, kuvaa kwako, yeye anachotaka ni pesa.
Dada samahani.
Bila samahani.
Kwani unafanya kazi gani?
Usijali, nadhani tutaendelea kufahamiana vizuri.
Niambie Sapna. Unasemaje? Sishike mtu mwingine yoyote mpaka itakapokuwa imetumika. Sasa imekuwaje hapo? Lakini nyinyi mbona mna hatari sana? Maana kila siku wewe unakujaga hapa ofisini. Hakuna jambo lolote linaloenda vibaya. Sasa kwa nini hiki? Kwa hiyo ulikuwa unatakaje sasa? Ehe.
Sasa nisikilize kwa makini. Leo mimi niko polini, nimekuja kuchuma dawa. Sasa siku ya kesho asubuhi na mapema, naomba uje na kitambaa cheusi na majani ya aina ya kimburu. Ndiyo. Okay, sawa. Hamna shida.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Kaka, habari ambazo nimezikuta kwa kina Epi sizo ambazo nilizitegemea.
Kivipi?
Wameshajua kwamba wewe ndo Chris na wewe ndo Gumu.
Ina maana wewe ndio uliyemwambia, si ndio?
Sijamwambia mimi. Ameambiwa na Kobelo.
Kobelo.
Yaani huko alipo huko analalamika vibaya sana. Analalamika kwamba wewe umemdanganya jina na wewe ndio umemtapeli kakake.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba.
Vipi, nimechelewa sana?
Amna.
Sasa unajua kazi yako ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu huo ujinga mliofanya mmekosea vibaya mno. Sasa hii kitambaa tayari nishakifanyia dawa, kiko tayari kwa kila kitu. Umesema wewe mwanaume yupo nyumbani, si ndio?
Yupo nyumbani kwetu.
Sasa hiki kitambaa jitahidi sana, fanya ufanyavyo, tumia mbinu yoyote, maana nyinyi ni wanawake, mna mbinu nyingi sana, naelewa. Tumia mbinu yoyote, hakikisha hiki unamfunga kwenye paji la uso, kichwani na maanisha.
Yaani hivi.
Ehe, kama hivyo ulivyojifunga hapo ni sawa. Yaani umfunge kama hivyo inapendeza sana. Naelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiki kitambaa utafanyaje?
Nitamfunga
Utamfunga. Alafu na hii dawa kisha hili nalo unaliweka kwenye kona ya chumba chako unacholala.
kwa muda labda wa masaa au.
Hapana. Hii ni endelevu. Hii haupaswi kuitoa pale kwenye kona. Tunaelewana?
Ndio, nakuelewa.
Hii umenielewa?
Nakuelewa. Nitamfunga.
Sawa.
Mganga, nashukuru sana kwa msaada wako.
Haina shida. Nyinyi mshazoea kupata wale waganga ambao wanajifunga makaniki, wanajichola chola, sijui kavaa kapaka midude meupe usoni. Lakini mimi ninachofanya ni kwa ajili ya imani tu ndio inayonisaidia mimi. Na wewe mwenyewe pia ukiwa na imani, hili jambo haliwezi kukusumbua. Na hii nishaifanyia dawa. Hilo jambo halina shida kabisa. Yaani hapo jambo limeisha.
Atakuwa ananipenda mimi.
Yaani nikwambie, hili jambo nilolifanya hapa, yani hiyo imeisha. Yaani atakupenda wewe, atamsahau huyo Mima ambao unamsemea wewe, atamsahau. Yaani hapo mimi nakwambia hapo wewe utakuja kunishukuru baadaye.
Basi mganga, asante kwa msaada wako, maana sina mwingine ambaye namtegemea zaidi yako wewe. Kwa hiyo nashukuru sana kwa msaada na nakuahidi nitafanya vizuri kabisa.
Imradi tu dawa ifanye kazi.
Haina shida, karibu tena.
Asante basi, naomba niende.
Sawa.
Haya.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Grace, umefuata nini hapa?
Jamani, nimekufuata wewe pi rafiki yangu. Ila najua jana ulikasirika, nilikuona umeondoka kwa hasira sana. Ila sio mimi, ni mwanaume wako ndo anayenitaka. Tena aliniambia ananipenda sana kuliko hata anavyokupenda wewe. Alafu alinipigia sana magoti, alinilazimisha, aliniforce. Na nilimwambia kabisa, unajua kabisa mimi na Happy ni marafiki, mimi siwezi kuwa na wewe. Lakini aliniforce, mimi ningefanyaje? Na ndo kama vile ulitukuta pale sebuleni, alikuwa analazimisha nimkumbatie. Ila ameongea mengi sana kuhusu wewe. Ameniambia kwamba wewe na yeye hamuendani hata kidogo. Unamforce tu kuwa naye. Alafu anasema kwamba hauna nyama nyama, wewe ni mwembamba, yani kidogo hata ungekuwa umejazia jazia hivi kidogo mngeendana. Alafu hata hivyo, yani aliongea ni mengi sana, amekuchafua sana kiukweli. Anasema kwamba ukisuka nywele unakaa nazo mwezi mzima, uende kuosha. Kwa hiyo ile harufu ya kichwa, harufu ya ubongo, si unajua jinsi. Kwa hiyo sio mbaya. Hata hivyo nimekubali tu tuwe wake wenza mimi na wewe.
Grace, wewe ni mtu ambaye nilikuwa nikikuamini sana. Haukuwa tu rafiki yangu, bali ulikuwa kama ndugu yangu. Lakini kumbe wewe ni nyoka. Nilikuamini kati ya marafiki zangu wote. Nikakuamini wewe, nikaenda kukutambulisha kwa mwanaume wangu. Kumbe unanigeuka. Na hii ndo sababu ilikufanya uniambie mimi niachane na Chris. Eti Chris mbaya, hana hadhi. Kumbe ulikuwa na lengo lako. Grace, wewe ni mnyama. Wewe ni mnyama Grace. Hauna roho ya ubinadamu ndani yako. Kila kitu changu nakueleza. Nimekuwa nikikwambia kila siku ni namna gani ninavyompenda Chris. Haukunifikiria hata mimi rafiki yako. Sikiliza Grace. Kuanzia leo sahau kama ulishawahi kuwa na rafiki anaitwa Happy. Na sitaki kuona tena unanyanyua hiyo miguu yako unaileta nyumbani kwetu. Ondoka.
Niondoke tena?
Grace, nimesema ondoka.
Sawa, naondoka. Ila mimi ndo mke mwenzio. Kuna baadhi ya majukumu nitakusaidia. Vitu ambavyo utashindwa wewe kuvifanya, basi mimi nitavifanya, sawa?
Toka Grace!
Okay, bye.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbo anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote naenda wapi?
Pole sana kwa yaliyokukuta. Naamini Mungu amekupitisha kwenye hiyo njia ili uweze kumjua na kumtumikia, uache yale maovu ambayo umeyafanya. Pole sana.
Dadangu, yaani kwa dhambi niliyoitenda, sidhani hata kama Mungu anaweza akanipokea.
Usiseme hivyo. Mwenyezi Mungu anampokea kila mmoja anayemlilia, kumfuata na kumuomba. Kwa nini asikupokee? Ni madhambi kiasi gani uliyoyafanya? Hilo dhambi la kutoa mtoto? Hapana. Kila kosa kwa Mwenyezi Mungu ni dogo kwake. Anaweza akakusamehe na akakufanya uwe huru. Cha kufanya, muombe sana Mungu, mlilie, usali. Muda mwingine uamke hata saa 8 za usiku muombe Mungu. Dokta amesema hauna uwezo wa kupata mtoto tena. Hayo ni maneno ya dokta, lakini ukilia na Mungu wako anaweza akakupa mtoto au watoto zaidi. Muombe sana Mungu, usije ukakata tamaa. Kila kitu kinabadilika, unaweza ukawa sawa. Dokta amesema kama hutopata mtoto, lakini Mungu anaweza akaibadilisha kesho yako.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi,
Unaweza ukapata mtoto, watoto zaidi na ukaendelea kufurahia maisha. Usio unahuzunika, usikate tamaa.
nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa.
Kakako yuko wapi?
Anakuja. Kaka! Kaka! Kaka. Mtu mwenyewe ndo huyo hapa.
Kwa hiyo wewe ndio ambaye ulinitapeli mimi nyumba yetu, si ndio? Wewe ndio ambaye ukanitapeli milioni 8 kwa kunizingizia kesi ya mauaji, si ndio? Na kama haitoshi, umempa mpaka mdogo wangu mimba, si ndio? Maana yake umemharibia masomo yake, si ndio? Sasa nakwambiaje? Leo humu ndani hautoki.